Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika kile kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Kumi Bora, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza sasa kuweza kuzisikia na kubarikiwa na nyimbo 10 ambazo wewe umezipigia kura. Nikushukuru sana sana rafiki ambaye umeendelea kuwa pamoja nami kwa kura yako umefanikisha leo tena tunakutana hapa katika kipindi hiki cha Kumi Bora. Na hivyo pia kupitia namba 0679 986607 ndio namba pekee ambayo leo tena ninakukaribisha na kuileta kwako ili uweze kuifanyia vyema kabisa kwa kuitawanya kwa watu wengine waweze kupigia kura wimbo na jina la waimbaji ambao unatamani waweze kuingia kwenye kumbi bora ya kipindi kinachokuja juma linalokuja. Namba yetu ni 0679 986607. Naitwa Prince Emmanuel, ndiye ambaye ninakukaribisha siku hii ya leo, maana Mwenyezi Mungu amenipatia kibali tena ya kuweza kukutana hapa. Na kama juma lililopita ulikosa kuweza kutambua ni nani na akina nani walibaki katika chati hii, ama nani na akina nani walitoka na mambo yalikwendaje kuanzia nafasi ya 10 mpaka ile nafasi ya kwanza, karibu kusafiri pamoja nami katika nafasi hii siku ya leo.
Linazama kimoyo moyo najiuliza, pengine nina badiliko, kumbe bado mimi ni vuguvugu, sijafanya uamuzi. Ya majina itasomwa, majina ya wale watakatifu, washindi wa dhambi. Ombi maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako, chunga mdomo wako ndugu, maneno.
Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli, milango 12 kwa watu wa Mungu watakao.
Unapoguswa moyo, Yesu anatambua mguso wa imani, ule wa kawaida huwapita. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze. Na wakamsikia mfalme na kukaa Yerusalemu. Jambo lilimsumbua Yeroboamu usiku na mchana, aliwaza huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu, ni ya mfo wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa mahusiano yako na watu wengine yapa.
Wimbo huo wa tatu kaibishwa mwovu alipolinda kaburi ili Yesu asifufuke.
Wimbo, wimbo uke.
Tetemeko ajabu.
Baada ya kuweza kupita katika nafasi hiyo na kukukumbusha yale yaliyofanyika juma lililopita, na karibu sasa Uweze kusafiri nami kwa uzuri kabisa kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza kutokana na kura yako. Nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na waimbaji wanaitwa Ambassador of Christ. Wimbo unasema ni rehemu baba yangu, ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya 10. Ndio mambo haya ya kura. Hakuna kitu kinachopangwa, ni kura yako ndio inafanikisha nani aendelee kubaki katika nafasi ya juu ama ashuke kidogo, ama ni kura ndio ambayo inasababisha hayo. Nafasi ya 9 juma hili imekamatwa na waimbaji wa shule, wanafunzi hawa wa shule ya Geita, Geita Adventist High School. Hawa juma hilo wamekamata nafasi ya 9 na wimbo unasema Hesabu Baraka. Tunaitazama nafasi ya 8 kwa haraka haraka ambayo imekamatwa na waimbaji ya kwaya Nyegezi, Mwanangu, ya wimbo ambao umekamata nafasi ya 8 juma hili. Nafasi ya 7 inakwenda kwa AY Sengerema na wimbo unasema Nitamtazama. Tazama pamoja nami katika nafasi ya 6 kutoka kwa The Light Bearers, Je, wataka kupona, katika nafasi hiyo ya 6. Na nafasi ya 5 inakamatwa na waimbaji wa Kanani Kwaya kutoka UDOM. Utazame na kubarikiwa na wimbo unasema Mabadiliko. Naitwa Prince Emmanuel. 10 Bora ndicho kipindi kilichoko hewani. Unaweza kupiga sasa kura yako, lakini pia mshirikisha mwingine aweze kukupigia kura ama kupendekeza wimbo na jina la waimbaji ambao unatamani juma lijalo tuweze kuwa nao katika chati ya 10 bora. Utafanya hivi katika simu yako hapo, sehemu ya kuandika ujumbe mfupi, wewe ingia, andika jina la wimbo na jina la walioimba wimbo huo, alafu nitumie kupitia namba 0679986607. Hakikisha una share na mwingine ili aweze kupigia kura wimbo huo ambao unatamani uweze kupata nafasi za juu ama kuingia kwenye chati ya 10 bora. Twende tukatazame nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5 juma hili.
Aliniona Bwana akaniwaza kuwa mwaminifu, akatunza neno lake ndani ya moyo wangu, kafungua upendo wake wa thamani na kunipenda mimi, maana aliniwaza kuwa mtu apendekaye. Ole wangu Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha, nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako. Nani ataniponya isipokuwa wewe? Ni rehemu Baba yangu. Mbele ya walimwengu nina mfano wa kuaminika, lakini nilicho kweli ninajua mwenyewe. Ole wangu kama nitapimwa na kukutwa na pungua. Bwana niwezesha kauli yangu iwe ndiyo matendo. Ole wangu Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha, nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako. Nani ataniponya isipokuwa wewe? Ni rehemu Baba yangu. Mbele ya walimwengu tuna mfano wa kuaminika, Jua wenyewe. Ole wetu kama tutapimwa na kukutwa tunapungua. Wakati ni sasa kurekebisha mienendo yetu. Ole wangu, Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha. Nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako. Nani ataniponya isipokuwa wewe? Ni rehemu Baba yangu. Ole wangu, Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha. Nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako. Nani ataniponya isipokuwa wewe? Ni rehemu Baba yangu. Shida za maisha zikusongapo, unapoona kukata tamaa, hesabu mibaraka moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Shida za maisha zikusongapo, unapoona kukata tamaa, hesabu mibaraka moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema.
Wengi huchanganyikiwa kuona watu wanazo mali nyingi sana. Hesabu mibaraka moja moja, utajiri utaona si kitu. Wengi huchanganyikiwa kuona watu wanazo mali nyingi sana. Hesabu mibaraka moja moja, utajiri utaona si kitu.
Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema.
Je, Umesongwa na mizigo mingi, msalaba umekuwa mzito kwako. Hesabu mibaraka moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Je, umesongwa na mizigo mingi, msalaba umekuwa mzito kwako. Hesabu mibaraka moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Hesabu.
Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu, sikia maneno yangu, natamani uwe mfano mzuri kila unapopita. Usiwe kama vijana wa ulimwengu wasiomcha Mungu, maana mwisho wa dunia wote wataangamia.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Ukitenda mema kwa wale wahitaji, utakuwa umemtendea Bwana wa mbinguni. Ujira wako uko kule mbinguni kwa Baba mwenyewe, Ndiko utavalishwa taji iliyo na nyota.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu,
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
wanangu, zingatieni,
Ndiyo yote yale unayoyafundisha Baba,
msifanye ukaidi wanangu, mtaishi maisha mazuri bila malalamiko.
utaishi maisha mazuri bila malalamiko.
Mkiwa wapole nitawaombea kwa Baba juu mbinguni.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Usiyatazame
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha.
mwanangu, mwanangu, wakati mwingine madanganyo hayo hayataisha.
Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Wengi muda wao.
Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Nimetenda dhambi, nimeshuka Timna tena, nimekata nywele zangu hata sina nguvu tena. Nitainuka, aha, nitainuka tena, nywele zangu za kiroho zitaota tena. Nimetenda dhambi, nimeshuka Timna tena, nimekata nywele zangu hata sina nguvu tena. Nitainuka, aha, nitainuka tena, nywele zangu za kiroho zitaota tena. Nitamtazama Yesu, yeye ni ngome yangu, yuko tayari nipokea, atanisafisha tena. Miguuni pake atanibembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Miguuni pake atanibembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Nitamtazama Yesu, yeye ni ngome yangu, yuko tayari nipokea, atanisafisha tena. Miguuni pake atanibembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Miguuni pake atanibembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Ni furaha kubwa, malaika hufurahi, mbinguni huwa na shangwe kubwa Dhambi arudipo. Usikate tamaa, sogea kwa Bwana, damu yake ina nguvu, atakurehemu. Ni furaha kubwa, malaika hufurahi, mbinguni huwa na shangwe kubwa, mdhambi arudipo. Usikate tamaa, sogea kwa Bwana, damu yake ina nguvu, atakurehemu. Ndugu, mtazame Yesu, yeye ni ngome yako, yuko tayari kupokea, atakusafisha tena. Miguuni pake atakubembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Miguuni pake atakubembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Ndugu, mtazame Yesu, yeye ni ngome yako, yuko tayari kupokea, atakusafisha tena. Miguuni pake atakubembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Miguuni pake atakubembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Miguuni pake atakubembeleza, furaha kamili inapatikana kwake. Tunao udhaifu katika maisha yetu, tunajaribu kushinda lakini tunashindwa. Tunapomkaribia Yesu tunapata kushinda. Tunapomkaribia Yesu tunapata kushinda. Je, wataka kupona? Swali la ulizwa. Kubali tena, amini leo utapona. Je, wataka kupona? Swali la ulizwa. Kubali tena, amini leo utapona. Tunaokolewa kwa njia ya imani, ni neema ya Yesu pekee inayotufunika. Ni vazi la haki yake ndilo linatuficha. Asingekuwa Yesu tu sote tungepotea. Je, wataka kupona? Swali la ulizwa. Kubali tena, amini leo utapona. Je, wataka kupona? Swali la ulizwa.
kwake. Je, wataka kupona? Swali la ulizwa. Kubali tena, amini leo utapona. Je, wataka kupona? Swali la ulizwa. Kubali tena, amini leo utapona. Kila siku kunapokucha, jua latoka na linazama, kimoyo moyo najiuliza, pengine nina badiliko, kumbe bado mimi ni vuguvugu, sijafanya uamuzi, pengine ni leo ni kesho, tapokea badiliko. Kila siku kunapokucha, jua latoka na linazama, kimoyo moyo najiuliza, pengine nina badiliko, kumbe bado mimi ni vuguvugu, sijafanya uamuzi, pengine ni leo ni kesho, tapokea badiliko. Bila nia habadilishi maisha yetu ya kiroho, bila imani na rehema hatuwezi kubadilika, na mwisho wa safari yetu ni Mungu tu. Badiliko, chanzo moyoni ndani, weka nia, Mungu atakupa. Huwezi sema nataka na bado huna nia nalo. Kwa njia ya maombi tutashinda, kwa njia ya maombi tutashinda. Badiliko, chanzo moyoni ndani, weka nia, Mungu atakupa. Huwezi sema nataka na bado huna nia nalo. Kwa njia ya maombi tutashinda, kwa njia ya maombi tutashinda. Heri uwe wa moto pekee au japo uwe wa baridi, usiwe wa vuguvugu ile isoeleweka. Hasa tubadili mienendo, mitindo yetu ya kiroho, ili magugu yakitengwa, sote tuwe ni ngano. Heri uwe wa moto pekee au japo uwe wa baridi, usiwe wa vuguvugu ile isoeleweka. Hasa tubadili mienendo, mitindo yetu ya kiroho, ili magugu yakitengwa, sote tuwe ni ngano.
Haya, baada ya kuweza Kupita katika nafasi hiyo ya 9, ya 10, ya 8, ya 7, nafasi ya 6, halikadhalika nafasi ya 5, na sasa nikukaribishe katika nafasi ya 4 juma hili ambayo imekamatwa na AY Nyarugusu na wimbo wao unaosema watu wako wapi, lakini wafu wako wapi, kumradhi, ndio jina la wimbo ambao utakwenda kuweza kutazama ambao umepigiwa kura juma hili. Lakini pia tutatazama kwa uzuri kabisa nafasi ya 3 ambayo imekamatwa na waimbaji wa kwaya Salasala, marafiki zangu hawa kutoka Salasala, wimbo unasema Jerusalem, moja ya nyimbo ambazo zilipoingia tu, maana toleo hili nikwambie tu ya kwamba walilitoa kupitia mitandao yao, hasa YouTube channel yao, ndipo mahali ambapo unaweza kuipata na kupata toleo la wimbo huu ambao tunakwenda kuweza kuutazama, uliopata nafasi ya kuingia kwenye chati ya 10 bora na moja kwa moja kudumbukia katika nafasi ya 3. Wimbo unasema Jehova, lakini pia tutautazama wimbo katika nafasi ya pili, wimbo unasema Nitakutangaza kutoka kwao The Healing Voice. Tutazame nafasi hizo kwa uzuri.
Kisa cha simuliwa, kuna mtu mmoja alifiwa na babaye, kahuzunika sana. Siku chache baada ya kifo cha babaye, kamtokea tena, kisa kinaeleza. Utege sikio sasa ujue maisha baada ya kifo yako vipi rafiki? Je, vipi roho za hao wafao zaenda wapi rafiki? Fatilia na nami. Najua Bwana atarudi kuchukua wenye haki, waliokufa wafufuliwe, kuungana na walio hai. Ikiwa wafu wako mbinguni, anamuijia nani? Oh, fundisho hilo chunguza tena ujue ukweli kuhusu kutokewa na wafu. Neno linasema wazi, shetani pia hujigeuza kuwa malaika wa nuru, aweza kuchukua mfano na sura ya ndugu yako, akasema nawe ukafikiri ndiye ndugu yako. Mtu alokufa hajui kitu, hana kumbukumbu. Hakuna maombezi ndugu, kumwombea yeye aliyekufa, eti akubaliwe huko kwake Baba Mungu wetu mbinguni. Kama utakufa kwa mema, utafufuliwa kwenda mbinguni. Waovu wataangamizwa, muda wa kujiandaa ni sasa. Najua Bwana atarudi kuchukua wenye haki, waliokufa wafufuliwe, kuungana na walio Nani? Oh, fundisho hilo chunguza tena ujue ukweli kuhusu kutokewa na wafu. Neno linasema wazi, shetani pia hujigeuza kuwa malaika wa nuru, aweza kuchukua mfano na sura ya ndugu yako, akasema nawe ukafikiri ndiye ndugu yako. Mtu alokufa hajui kitu, hana kumbukumbu, hana kumbukumbu. Jehova ndilo jina lako Mungu, akili zako hazichunguziki. Waweza yasiyowezekana, uliziumba mbingu pia nchi. Wana wa Israeli uliwavusha salama baharini, ulimtoa mwanao Yesu kuwafia waliopotea. Jehova ndilo jina lako Mungu, akili zako hazichunguziki. Waweza yasiyowezekana, uliziumba mbingu pia nchi. Wana wa Israeli uliwavusha salama baharini, ulimtoa mwanao Yesu kuwafia waliopotea. Wewe ndiwe Yesu Bwana, wastahili, ndiwe wastahili, heshima nazo nguvu, utukufu pia utukufu. Wewe ni ngome na ngao yetu, daima tutakutumaini. Utushike mkono Bwana, tukaandamane nawe. Wewe ndiwe Yesu Bwana, wastahili, ndiwe wastahili, heshima nazo nguvu, utukufu pia utukufu. Wewe ni ngome na ngao yetu, daima tutakutumaini. Utushike mkono Bwana, tukaandamane nawe. Ebeneza, msaada wa kweli, wafungua minyororo ya movu. Pepo hukimbia mbele zako, wewe ni nuru, hufukuza giza. Ulimuokoa Danieli tunduni mwa simba wenye njaa. Ukisema neno Bwana wetu, waja wako twapata kupona. Ebeneza, msaada wa kweli, wafungua minyororo ya movu. Pepo hukimbia mbele zako, wewe ni nuru, hufukuza giza. Ulimuokoa Danieli tunduni mwa simba wenye njaa. Ukisema neno Bwana wetu, waja wako twapata kupona. Wewe ndiwe Yesu Bwana, wastahili, ndiwe wastahili, heshima nazo nguvu, utukufu pia utukufu. Wewe ni ngome na ngao yetu, daima tutakutumaini. Utushike mkono Bwana, tukaandamane nawe. Wewe ndiwe Yesu Bwana, wastahili, ndiwe wastahili, heshima nazo nguvu, utukufu Wewe ni ngome na ngao yetu, daima tutakutumaini. Utushike mkono Bwana, tukaandamane nawe. Wewe ndiwe Yesu Bwana, wastahili, ndiwe wastahili, heshima nazo nguvu, utukufu pia utukufu. Wewe ni ngome na ngao yetu, daima tutakutumaini. Utushike mkono Bwana, tukaandamane nawe. Wewe ndiwe Yesu Bwana, wastahili, ndiwe wastahili, heshima nazo nguvu, utukufu pia utukufu. Wewe ni ngome na ngao yetu, daima tutakutumaini. Utushike mkono Bwana, tukaandamane nawe.
Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza. Japo roho yangu na mwili wangu ni dhaifu, nimekubali kukutumikia.
Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Nimejitolea roho yangu na mwili wangu na vyote vilivyo ndani yangu.
Na vyote Bwana ndani nitakutangaza, nitakutangaza
Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu.
nimejitolea.
Nimejitolea roho yangu na mwili wangu na vyote vilivyo ndani yangu.
Na kuomba unipe utayari na ujasiri, ingawa Bwana giza limetanda na kuna mbwa mwitu wakali, nisiogope nikakutumikie. Najua Bwana umeniandalia taji mbinguni, utaporudi niwe pamoja nawe.
Nitakutangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo na wa ajabu. Nimejitolea roho yangu na mwili wangu na vyote vilivyo ndani yangu.
Na vyote nilivyo navyo
Vilivyo ndani yangu.
Nikushukuru sana rafiki ambao umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa tunapoelekea kupata tamati ya kuitazama nafasi ya kwanza juma hili na kujua ni nani ambaye amepewa nafasi hii ya kuweza kukamata nafasi ya kwanza kwa juma hili mpaka tutakapokutana kipindi kinachokuja. Lakini nikukumbushe tu kwamba nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na waimbaji wa Ambassador of Christ, ni Rehemu Baba Yangu. Lakini pia utaitazama na uliitazama nafasi ya 9 kutoka kwa Geita Adventist High School, Hesabu Baraka. Nafasi ya 8 ilikwenda kwa Unyegezi Mwanangu. Lakini pia uliitazama nafasi ya 7 kwa uzuri kutoka kwa AY Sengerema na wimbo wao unasema nitamtazama. Je, wataka kupona kutoka kwa The Light Bearers katika nafasi ya 6, na nafasi ya 5 ilikwenda kwa Kanani Kwaya kutoka pale UDOM na wimbo unasema Mabadiliko. Wafu wako wapi kutoka kwa AY Nyarugusu katika nafasi ya 4, na nafasi ya 3 ilikwenda kwa Salasala SDA Kwaya kutoka jijini Dar es Salaam, Jehova. Nitakutangaza kutoka kwa The Healing Voice katika nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza imekamatwa na vijana hawa wazuri kabisa hawa chama cha ASA kutoka Hai mkoani Kilimanjaro, ndio ambao wanatamatisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu ya kwamba wimbo ambao umekamata nafasi ya kwanza, wimbo unasema Jerusalem, ASA kutoka Hai, ndio ambao wanatufungia kipindi hiki cha Kumi Bora. Kura yako ni ya msingi ili mimi na wewe tuweze kukutana juma linalokuja katika kipindi cha Kumi Bora. Lakini pia tazame kipindi hiki kwa uzuri. Ingia sasa YouTube channel ya kwangu ya Prince Ema. Ukiandika YouTube Prince Ema utapata kuona picha yangu na utaweza kuona kipindi hiki kwa uzuri kabisa na kukifuatilia kama ulikikosa kupitia hapa Hope Channel Tanzania. Asante na nikushukuru sana. 0679986607 ndio namba ambayo utaweza kupiga kura ili tukutane juma lijalo. Asante. Kwaheri.
Nikauona mji mpya mtakatifu ukishuka, umepambwa vizuri, Yerusalemu mji wa Bwana. Nikauona mji mpya mtakatifu ukishuka, umepambwa vizuri, Yerusalemu mji wa Bwana. Furaha kuu Yerusalemu, tutaimba, tutasifu, tukizunguka kiti cha enzi, tutaishi milele zote. Furaha kuu Yerusalemu, tutaimba, tutasifu, tukizunguka kiti cha enzi, tutaishi milele zote. Watakaoingia pale ni wale waloshinda dhambi, nasi ndugu tujiandae, Yerusalemu nasi tuwepo. Watakaoingia pale ni wale waloshinda dhambi, nasi ndugu tujiandae, Yerusalemu nasi tuwepo. Furaha kuu Yerusalemu, tutaimba, tutasifu, tukizunguka kiti cha enzi, tutaishi milele zote.
Yerusalemu, tutaimba, tutasifu, tukizunguka kiti cha enzi, tutaishi milele zote. Furaha kuu Yerusalemu, tutaimba, tutasifu, tukizunguka kiti cha enzi, tutaishi milele zote. Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregiasie.